أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, bado tunaendelea na ahkam na masail ambayo inahusiana almutaalliqa bihadhihi alayam. Tulitaja tuko katika masiku bora. Hadithi ya Ibn Abbas anasema alayhi salatu wasalam, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabu ila Allah min hadhihi alayam. Qalu wala aljihad fi sabilillah? Qala wala aljihad fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishai. Hadithi katika Sunan kwa lafzi, ama katika Bukhari kuhusiana na amali iliyokuja sala, bal amalu salih. Na katika khutba iliyotangulia, khutba zilizotangulia, tukataja amal as-saliha inapatikana katika hizi masiku, na tuko ndani za hizo masiku. Tulianza siku ya Jumapili, kisha Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Leo ni siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya ngapi ikhwa? Siku ya sita. Sasa ya Abdullah, kama umefanya khairi kwa hizi masiku sita, muhimidi Allah tabaraka wa taala, na kama umezubazubaa, basi imebakia siku nne zilizobakia, weka bidii katika ibada na taa. Tukasema katika hizi masiku inaingia katika ashur ya al-hurum, kadhalik ni katika mwezi za haj Idul Hijja, kadhalik tukahusiana katika amalu saliha, kusoma Qur'an, kuleta adhkar, kuzidisha istighfar na sala na qiraa ya Qur'an na qiyamu layl na sadaqa na kujiepusha na maasi na mikhalafat.
Tukataja katika khutba iliyotangulia pia fadla za amalu saliha, mtu kupata kupendwa na Allah azza wa jalla, kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafikishwa kuona khair, kuzungumza khair, kwenda sehemu za khair, kufanyia vitu zake nyepesi, kusalimika katika adhabu al-qabr, zote ni amalu saliha. Kadhalika kupatia kitabu katika mikono ya kulia, kadhalika kupita sirat kwa salama, kuingia janna ya Allah tabaraka wa taala, zote ni katika amalu saliha. Enyi waja wa Allah, tuendelee na bidii katika hizi masiku zinazokuja. Vile vile katika siku zinazokuja, ikhwani fillah, kuna yaumu ambaye ni yaumu tarwiya, ambaye ni siku ya 8 ya hii mwezi, ni katika siku za khairu. Muislamu itakana jitahidi na ibada na taa. Wale Allah amewafikisha katika mandugu zetu ambao wako katika wanafanya ibada ya haji, hii siku ya tarwiya ambaye ni siku ya 8, watu wanatoka kwenda Mina, na kule Mina, ikhwani fillah, watu wanaswali kule salatu dhuhri, vile vile sala ya asri, vile vile sala ya maghrib, vile vile sala ya isha katika Mina. Sala ya dhuhri ni rakaa 2, inasaliwa kasra la jamaa, ni rakaa 2 kwa wakati wake wa dhuhri. Vile vile asri inasaliwa rakaa 2 kwa wakati wa asri, haishikanishi sala siku ya 8 ya tarwiya. Kadhalika maghribi ni rakaa 3 na isha ni rakaa 2 katika sehemu ya Mina. Hivyo inatakana ujue, ndugu ya Muislamu. Siku ifuatayo, ikhwani fillah, ni siku ya Arafa. Waislamu watasali kule Mina fajri, kisha wataelekea sehemu ya Arafa, na mahali Mtume sallam alisimama ni Namira, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kisha salawatu rabbi wasalamu alayhi, mnajua yale alifanya na wale Waislamu itakana wafanye, wanashikanisha dhuhuri na asri katika siku ya Arafa jamaan wa kasra, wanasali dhuhuri rakaa 2, vile vile asri rakaa 2 wakati wa dhuhuru, na watu wanasimama katika uwanja wa Arafa mahujaj mpaka wakati wa ghurubu shams. Vile vile wanatoka hapo baada ya ghurubu wanaenda Muzdalifa, wanasali maghrib na isha jamaan wa kasra, wanasali maghrib rakaa 3 na isha rakaa 2 kule Muzdalifa. Na mahujaj hii siku ya 9, yale ambayo hawa wanafanya ni ibadat na taat na khairat katika talbia na katika dhikri na katika dua wa tadarru ila Allah tabaraka wa taala na wuqufu bi Arafa, na ni katika watu wa Arafa yale ambayo sio sunna kwao kufunga. Mahujaj sio sunna kwao kufunga siku ya Arafa mahujaj. Ama hadithi ambayo imekuja na sallama an sawmi yawmi Arafa bi Arafa, hadithi ya Abu Huraira, hiyo hadithi sio sahihi, haijathibitika. Na sallama an sawmi yawmi Arafa bi Arafa, hiyo hadithi haijathibitika. Ndio maulama wanakhtilafiana siku ya Arafa kwa mahujaj. Baadhi wakasema kufunga kwa haji ni haramu, na baadhi wakasema kufunga kwa haji mtakana afunge ni sunna, na baadhi ya ulama wakasema ile bora katika haji asifunge, wa hadha huwa qawlu rajih, kwa sababu mtume wetu mwenyewe hakufunga sala sallama siku ya Arafa salawatu rabbi wasalamu alayhi, na ilikuwa siku ya Jumaa. Naam, na watu wakati Arafa hawasali salatu aljumaa ikiwafikia hujjaj siku ya Jumaa, bali wanasali dhuhuri. Ilikuwa siku ya Arafa, mtume ilimfikia ilikuwa siku ya Jumaa na alisali dhuhuri salawatu rabbi wasalamu na asri jam'an wa qasra salawatu rabbi wasalamu alayhi. Wale mahujjaj hawafungi siku kwa sababu Mtume sallama yeye mwenyewe hakufunga salawatu rabbi wasalamu alayhi. Imekuja hadithi ya Ummul Fadl, kadhalika hadithi ya Maimuna radhiallahu anhuma, Mtume sallam masahaba waliulizana amefunga ama hajafunga, wengine wanasema amefunga, wengine wanasema hajafunga. Akaletewa chombo akanywa salawatu rabbi wasalamu alayhi, watu wakimuona siku ya Arafa salawatu rabbi wasalamu alayhi. Mbona haji asifunge? Kwa sababu maulama wanataja rahimahumullah, ule ambaye anafanya haji na katika mahujjaj, hiyo siku ni katika siku ya Idi yao, isipokuwa mtu mmoja anaruhusiwa kufunga biijma'i ulama, yule ambayo hana uwezo wa kuchinja, Ambaye ni mutamatia, ana uwezo wa kuchinja, basi anaweza kufunga siku ya Arafa. Naam. Fasiyam 3 ayyam fi alhajj wa 7 idha rajatum tilka 10 kamila. Unaweza kufunga kama huna kichinjo ya kuchinja hiyo siku, ukafunga siku 3 kule na siku 7 wakati unarejea sehemu yako. Sasa katika hiyo siku unaweza funga kwa yule haji ambaye anafunga ni yule ambaye hana kitu ya kuchinja. Naam. Sasa ikhwani billah, na siku hiyo barakallahu fikum, ule haji anajitahidi na ibada, na mtu ili afanye ibada na khair na taa inatakana akuwe na nguvu. Akifunga anaweza kosa ile nguvu ya kufanya ibada nyingi na kusimama katika uwanja wa Arafa. Naam, sasa inatakana akuwe na ile nguvu. Naam, na hivyo tena kadhalika Mtume hajafunga na masahaba wa kufunga, na hakuna njia na mwenendo bora kama ya alayhi salatu wasalam. Yeye mwenyewe hakufunga na masahaba wa kufunga, wale mahujaji ambao walikwenda kule siku ya Arafa ridwanullahi alayhi. Kadhalika katika watu wa mawqif, hii siku ya Arafa ni idi kwao, ni idi kwao. Hiyo siku ni siku ya Idi. Hata utafungaje siku ya Idi katika wao? Vile imekuja hadithi ya Uqba bin Amir katika Sunan na anasahihisha Imam al-Wadi'i rahimahullah katika Sahih Musnad, anasema alayhi salatu wasalam, yawm Arafa wa yawm an-nahr wa ayyam at-tashriq عيدنا أهل الإسلام وهن أيام أكل وشرب. Siku ya Arafa, يوم عرفة ويوم النحر, na siku ya 10, wa أيام التشريق, na siku 3 أيام التشريق. عيدنا, idi yetu ala الإسلام, sisi Waislam ni idi yetu, wahunna أيام أكل وشرب, na hizo siku ni siku ya kukula na kukunywa. Sasa mahujaji siku ya Arafa ni idi kwao, wakadhalika siku ya Nahr, wakadhalika أيام التشريق. Na sisi naam, sasa hawa hawafungi huko. Naam, yale ambayo ni sunna, naam, ni wasifunge hiyo siku, na ile bora mustahabu wasifunge hiyo siku, wakule. Naam, na hizo ndio sababu ambazo maulama wanataja watu wa mawqif, hiyo ni siku Idi kwao. Kadhalika Rasulullah na masahaba wakufunga, kadhalika inampatia ule mtu haji nguvu ya kufanya ibada na taa katika hiyo uwanja wa Arafa. Ama sisi wengine ambaye sio mahujaji, ikhwani, hiyo siku tujitahidini kufunga, ambayo itakuwa siku ya Jumatatu insha Allahu taala ijao, nitakana tufunge. Imekuja hadithi ya Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu inda Muslim, وسئل سلم عن صوم يوم عرفة فقال يكفر سنة الماضية والباقية. Mtume sallam aliulizwa salawatu rabbi wasalamu alayhi kufunga siku ya Arafa, akasema alayhi salatu wasalam yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, siku ya Arafa inasamehea dhambi ya mwaka iliyotangulia na mwaka ijayo. Min alfawaid katika hadith ambayo maulama wetu wanatufaidisha nayo, ya kwanza, yukafiru sanata almadhiya walbaqiya ni dhunub ambayo ni madhambi madogo madogo, sio madhambi makubwa makubwa. Sio unafanya madhambi makubwa makubwa alafu unafunga siku ya Arafa alafu nimesamehewa. La, katika kauli ya jamhur ya ahlulilm ni kusamehewa madhambi madogo madogo. Wakastabili na kauli ya alayhi salatu wasalam, asalawatu lkhams waljumua ila aljumua waramadan ila ramadan mukaffarat lima bainahun ila ijtunibat alkabair. Sala tano na juma mpaka juma na Ramadhan mpaka Ramadhan, hizi siku hizi wakati za katikati inasamea madhambi ndogo ndogo, maadaama mja anajiepusha na madhambi makubwa makubwa. Sasa kufunga hizo masiku, ikhwani fillah, ni sababu ya kusamehewa madhambi, na madhambi sio kubwa kubwa, ni madhambi ndogo ndogo, sio madhambi kubwa kubwa. Hii ni faida. Faida ya pili, ikhwani fillah, itakana ufahamu ya kwamba hii ndio somo ambayo ni bora, afdalu siyam ya tatawwu, vile amenukula al-Allama al-Bassam katika Tawdih al-Ahkam, saumu ya sunna ya siku kufunga hivi kipekee ambaye ni bora biijmai ulama ni saumu ya siku ya Arafa, saumu ya sunna. Hiyo siku kufunga sio lazima, ni saumu ambaye ya sunna nafila ya tatawwu, mtu anafanya ya tatawuan taqarruban ila Allah tabaraka wa taala, kufunga siku ya Arafa. Naam, asipofunga hapati dhambi, asipofunga siku ya Arafa hapati dhambi, lakini akifunga anapata thawabu na ni sababu ya kusamehewa dhambi. Mtu anaweza kuuliza, vipi hadithi imekuja ya Abu Huraira, afdalu siyam ba'da Ramadhan shahru llahi almuharram, saum bora baada ya Ramadhan ni siku ya mwezi wa Muharram, mwezi inayokuja. Maulama wakasema katika mwezi, naam, katika mwezi nzima saumu ya bora kufunga kwa mwezi ambaye ni baada ya Ramadhan katika mwezi ni mwezi wa Muharram.
Katika mwezi bora ya kufunga saumu za sunna ni mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Ama tariqa, njia ya kufunga iliyo bora ni saumu ya Daud, ambayo unafunga siku moja unafuturu siku nyingine. Ama saumu kwa siku moja unafunga, tumeelewa? Je, Monday, Thursday, yaumu Arafa, yaumu Ashura, kwa siku moja hivi. Saumu gani ni bora? Saumu ya Arafa ndio bora biijmai ulama. Talib ilmu usichanganye maalumat. Kwa mwezi saumu iliyo bora, afdalu siyam baada Ramadhan shahrullahi almuharram. Kwa mwezi tariki ya kufunga ile bora ni kufunga siku moja kufuturu siku nyingine, saumu ya Daud. Hiyo ndio njia bora katika kufunga saumu za sunna. Zimekuja hadithi afdalu siyam ambayo ni saumu ya Daud. Ama katika siku moja bimufrade, kufunga siku moja, saumu iliyo bora ni saumu ya Arafa, ndio saumu iliyo bora. Hiyo ndio saumu iliyo bora, na hiyo biijma wala hamna khilaf. Amenukula al-Allama al-Bassam katika Tawdih al-Ahkam. Masala nyingine ikhwani fillah, ni saumu ya Arafa. Ikhwani fillah, mtu ataweza kuuliza mbona ni saumu bora kuliko Ashura? Mtume amesema katika Ashura, wasuila an saumi yaumi Ashura faqala yukaffiru sanata almadhiya. Ukifunga siku ya Ashura ambayo ni siku ya 10 kwa mwezi wa Muharram, unasamehewa dhambi ya mwaka iliyotangulia. Ama kufunga siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja ambayo ni siku ya Arafa, inasamea dhambi ya mwaka mbili, mwaka moja iliyotangulia na mwaka moja iliyokuja. Mbona hii saumu ni bora kuliko saumu ya Ashura? Hii inasamea dhambi ya miaka miwili, mwaka iliyotangulia na mwaka iliyokuja. Ama Ashura ni mwaka moja tu, yukafiru sanata almadhiya, mwaka moja iliyotangulia. Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Badai al-Fawaid ameijibu katika jawabu za kiilmu rahimahullah taala, akasema Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, hii saumu inafadhilishwa kuliko saumu ya Ashura. Hii siku ya Arafa ni bora kufunga hii siku moja ya Arafa kuliko kufunga siku moja ya Ashura tarehe 10 katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Limadha? Akasema rahmatullahi alayhi, ambaye ni Ibn al-Qayyim rahimahullah taala, hii saumu ya Ashura iko katika mwezi ambaye ni ya mwezi wa haram, Ashhurul Hurum, ambaye ni Dhulhijja. Kabla yake ni mwezi wa Ashhurul Hurum ambaye ni Dhulqa'da, na baada yake ni min Ashhurul Hurum ambaye ni Muharram. Sasa hii mwezi ambaye ni mwezi wa Dhulhijja, kabla yake imetanguliwa na mwezi ambaye ni katika Ashhurul Hurum ambaye ni Dhulqa'da, na baada yake imetanguliwa na katika Ashhurul Hurum ambaye ni Muharram. Ama Ashura, mwezi wa kwanza Muharram imetanguliwa tu na mwezi mmoja kabla yake ambaye ni katika Ashhurul Hurum ambaye ni mwezi gani? Dhulhijja, au baada yake ni Safar, sio katika mwezi wa Ashhurul Hurum. Ya pili akasema rahmatullahi alayhi, kadhalik hiyo somo ya Ashura, ummatu Muhammad wanafunga Ashura, Ahlul Kitab walikuwa wanafunga Ashura. Tumeelewana? Ama Arafa hii ni katika ummatu Muhammad sallama, na hii ni mazia katika mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kufunga siku ya Arafa, salawatu rabbi wa salamu alayhi, kuamrisha umma yake kufunga siku ya Arafa. Sasa hiyo ndio fadhila ambayo imefadhilishwa siku ya Arafa kuliko Ashura. Vile vile maulama wakitoa faida katika hadith, yukaffiru sanata almadhiya wa yukaffiru yusila an sawmi yawmi Arafa faqala yukaffiru sanata almadhiya wal-atiya. Tumeelewana? Kwa sababu gani nasamea dhambi ya mwaka iliyotangulia na iliyokuja? Kwa sababu na mtu atakuuliza swali, vipi usamehewe dhambi ya mwaka inayokuja hujafanya ile dhambi? Allah atakusameheaje kitu ambayo hujafanya? Hujafanya makosa. Usamehewaje kitu ambayo hata hujafanya dhambi yake? Utasamehewaje kitu mwaka inayokuja ingine huko mbele? Utasamehewaje na hata dhambi hujafanya? Al-alama يكفر سنة الماضية والباقية. Al-Allama As-San'ani rahimahullah katika Subul Salam akafaidisha mwaka iliyotangulia. Tunajua kifunga Arafa unasamehe madhambi ndogo ndogo mwaka mzima iliyokuja nyuma, ama mwaka inayokuja kule mbele. Akasema Sanani rahimahullah, sikieni wanafunga siku ya Arafa, faida Allah atakuwafikisha usifanye madhambi hiyo mwaka inayokuja. Allah atakuwafikisha subhana wa ta'ala usifanye madhambi, na kama utafanya madhambi hii mwaka inayokuja Allah atakuwafikisha kwa tauba na istighfar, kwa sababu kuna wengi hawawafikishi wanafanya madhambi mwaka mzima, na kuna wengine wanadamu tunakosea, tunateleza, tunafanya dhambi. Kama unafanya dhambi na umefunga siku ya Arafa, Allah atakuwafikisha subhana kwa tauba na istighfar, kwa sababu kuna wengi wanafanya dhunub na maasi, lakini Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala hajawafikisha subhanahu wa taala kufanya nini? Kufanya tauba na istighfar. Yaani Waislamu, jitahidini, kama hujaweza kufunga hizi siku 9, basi siku ya Arafa ambaye ni Jumatatu, ambaye ni siku ya 9, ambaye ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja, basi funga. Na mawqifi yetu min qablu min baad, sawa ni somo ya Ramadhan au mwezi, popote ambaye mwezi itaonekana, sisi tunafunga kama ni Ramadhan na kufungua vile vile katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ishaonekana, na siku ya 9 insha Allah, na siku ya 9 insha Allah itakuwa siku ya Arafa na tutafunga insha Allah, na siku ya 10 ambayo itakuwa 9 ni Jumatatu na 10 itakuwa Eid insha Allah, tutaidi biidhnillahi tabaraka wa taala. Alhamdulillah حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Enyi Waislamu, jueni vile vile maulamaa wamekhtalafiana rahimahumullah, siku gani ni bora mbele ya Allah tabaraka wa taala. Maulama wako na khilaf na kauli ambayo nafsi inatulia ndani yake ni kalamu ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, anasema kwa wiki siku iliyo bora kwa wiki ni siku ya Jumaa. Kwa wiki siku 7 hiyo siku iliyo bora ni siku ya Jumaa. Ama kwa mwaka nzima siku iliyo bora kuna khilaf baina ahlul ilm. Kuna wale ambao wanasema siku iliyo bora ni siku ya Arafa, ni siku ya Arafa kuliko siku zingine zote, na baadhi ya ulama wakasema siku iliyo bora ni siku ambayo ni yaumu nahar, ambayo ni siku ya 10 ya Dhulhijja, ambayo ni yaumu al-Hajj al-Akbar, ambayo ni siku ya Eid. Hiyo siku ndio siku bora. Na Ibn Taymiyyah rahimahullah akarajihisha siku bora hiyo siku ya 10, siku ya Eid, na hiyo ndio nafsi inatulia ndani yake, kwa sababu hadithi imekuja ambaye anasahihisha Imam al-Wadi'i na ametaja Sahih Musnad, afdalu al-ayyam inda Allah yawm an-nahr thumma yawm al-qarn. Siku bora mbele ya Allah azza wa jal ni siku ya yawm an-nahr, siku ya 10 ndio siku ya bora, kisha yawm al-qarn ambayo ni siku ya 11 naam katika mwezi wa Dhulhijja. Hii ni masala ambayo ni khilafia katika siku kisiku gani ni bora. Baadhi ya ulama wakasema ni siku hiyo ya Arafa, kauli ahlul ilm, na wengine wakasema ni yaumu nahar ambayo ni siku ya 10. Hii ni masail ambayo ni katika masail ilmia ambayo talib ilm itakana afahamu yule ambaye anafanya itilaa katika kutub. Enyi Waislamu, fahamuni hiyo siku ya Arafa ni siku ambayo dini yetu ilikamilika. Aya ambayo mnasoma usiku na mchana, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, wa raditu lakum al-islam dina. Iliteremka siku ya Arafa na ilikuwa siku ya Jumaa, vile tulimeelezewa mtu ayo aya ikateremkia ya kwamba dini ya Kiislamu ambayo ni dini bora imekamilika. Unajua hadithi ya Umar radhiallahu anhu warda, hata Mayahudi walikuwa wanasema lau aya kama hii ingetuteremkia sisi tungesherekea na kufurahia. Ikhwani, hiyo ni siku bora, siku ya Arafa ndio aya iliteremka, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Na imekuja hadithi ya Aisha radhiallahu anha katika Muslim, amesema alayhi salatu wasalam, ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu 'abdan min an-nar min yawm Arafa وإنه يدنو يا الله سبحانه وتعالى ويباهي بهم الملائكة ماذا جاء بهؤلاء؟
Au kama qala alayhi salatu wasalam. Siku ya Arafa ni siku ambayo ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo watu wanawachwa na wanakombolewa kutokana na moto ya Allah azza wa jalla na wanakuwa huru kutokana na moto ya Allah azza wa jalla. Yani hiyo siku ya Arafa kuna sababu mingi na khairi mingi inafanya mtu akuwe mbali na moto ya Allah azza wa jalla, ajikomboe kutokana na moto ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Muislam, siku ya Arafa jitahidi na ibada na adhkar na Qur'an na sadaqa na siyam wa ghairi dhalika min at-ta'at wa takbir. Jitahidi na taa na ibada ya Abdullah. Hiyo ndio siku ambayo watu wanakomboa, wanajikomboa kutoka kwa moto wa Allah azza wa jalla, wengi katika waja wa Allah azza wa jalla. Na Allah yadnu subhanahu wa ta'ala, mnajua, na anawasifia wale waja ambao wanafanya ibada, ambao wanafanya hija na ibada na taa. Sasa tujitahidini ikhwani fillah, hiyo siku ya Arafa, siku ambayo inafuatia siku ya Arafa ni baadhi ya masail ambayo inahusiana na siku ya Arafa. Tunataja kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Siku ifuatayo ni siku ya 10 ambayo ni yaumu nahar, ambayo tulirajihisha ya kwamba ndio siku bora, siku bora, afdalu ayyam inda Allah, siku bora mbele ya Allah ni siku ya 10, yaumu nahar. Kwa sababu ikhwani fillah, hiyo siku ya 10 asubuhi watu inawapata wapi? Wakikuwa katika Muzdalifa, wanakaa katika Mash'ar Haram, wanamuomba Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala. Hiyo siku ya 10 mahujaji wanafanya ibadat kama rami jamara ambaye ni Aqaba, jiwe saba wanatupa, na kila jiwe akitupa wanasema Allahu akbar. Ya ikhwa, hiyo siku vile vile watu mahujaji wanachinja kule, na sisi tunachinja huku udhiya, wanachinja hadaya kule, na sisi tunachinja udhiya. Hiyo siku ya 10 ibada ya kuchinja kwa ajili ya Allah inapatikana subhanahu wa ta'ala. Kadhalika mahujaj kile wanafanya wananyoa alhalqa walqasr, lakini bora ni alhalq, vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anaombea rahma wenye kunyoa upara, wenye kunyoa alhalq. Alafu wanafanya tawafu ambayo inaitwa tawafu al-ifadha, wanatufu al-Kaaba, tumeelewana. Alafu wanafanya sa'i ya ikhwani fillah, waliyatawafu bil bayt al-atiq, na hii tawafu kwa tawafu al-qudum ambayo ni mustahab, na kuna tawafu ambayo ni tawafu al-ifadha ambayo inafanyika siku ya 10, na kuna tawafu inaitwa tawafu al-wadaa, naam, ambayo wakati unaondoka unafanya tawafu kwa wanaume na udhuri kwa wanawake ambao wako na hedhi na mifano zake, au mwanaume anafanya tawafu al-wadaa, anatufu al-Kaaba kabla kujaondoka. Hiyo ni siku ya 10 inapatikana hizo ibadat na hizo taat, na inaitwa yaumu nahr. Tumeelewana, siku ya kuchinja. Naam, na inapatikana pia huku kwingine Eid al-Adha, Eid al-Adha. Hiyo siku ya 10 ya akhi, barakallahu fik, usifunge siku ya 10. Amekataza alayhi salatu wasalam, ni haram biijma'i ulama kufunga siku ya Eid. Usifunge siku ya Eid. Ama ulama wakisema hizi siku 10 za kufunga, yani ni ghaliban kufunga siku 9 au siku ya 10 ni haram kufunga biijma'i ulama. Imekuja hadithi ya Aisha, hadithi ya Abu Huraira, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri na masahaba wengi ridwanullahi alayhi. Arsala manaha an sawmi yawmain, Mtume amekataza kufunga siku mbili, يوم الفطر ويوم الأضحى. Amekataza alayhi salatu wasalam kufunga siku mbili, siku ya Eid al-Fitr ambayo ni baada ya Ramadhan, wa يوم الأضحى ambayo ni siku ya 10 ya Dhulhijja. Hiyo siku haifai Muislamu afunge, hiyo ni siku ya kukula na kukunywa, siku ya furaha, sio siku ya kufunga. Ifahamu hivyo ya Abdullah, ifahamu hivyo ya Abdullah. Katika hiyo siku ya 10, ikhwani fillah, inapatikana ibada ya kuchinja. Hiyo siku ya 10 inapatikana ibada ya kuchinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ibada ya kuchinja. Tujitahidini kuchinja ya ikhwani fillah. Kabla sijataja baadhi ya masaili ya udhiya billahi tabaraka wa taala, kwanza jua kuchinja ni ibada malia. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Kuchinja ni ibada malia, wanusuki, nusuki ni ibada, katika hiyo ibada ya kuchinja.
Na Allah amesema ndani ya Qur'an, fasalli lirabbika wanhar, kukuzungumzia ibada ya kuchinja, tunazungumzia ibada ya kuchinja. Fasalli lirabbika wanhar, hii ni dalili ya kuchinja, tumeelewana, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na amesema alayhi salatu wasalam, hadithi Ali inda Muslim, wala sallama man dhabaha lighairi llah, la sallama man dhabaha lighairi llah, amelani wala sallama man dhabaha lighairi llah, Mtume amelani yule anayechinja kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Tuchinje kwa sababu ya Allah, tuchinje kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Hizi fahamu, unachinja kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Ikhwani fillah, mwenye anachinja afahamu kichinja inagawanyika. Kuna kichinja ambayo ni ya sheria kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na kichinjo inaweza kuwa wajib ama inaweza kuwa mustahab. Wajib ni kama wale watu wanafanya alhaji, kuchinja mtamati ni lazima achinje, kama ana uwezo anafunga siku 3 akikuwa kule na 7 akirudi, ambaye ni siku 10. Hiyo ni kuchinja lazima. Kuna kuchinja ya sunna, kama kuchinja ya udhiya, hii siku ya 10 kichinjo yake maa alkhilaf, kwa kauli iliyorajih ni kuchinja ni sunna, ni mustahab, inapendekezwa katika hoja. Idha dakhala al-ashru arada ahadukum an yudahi, arada, akataka mmoja wenu kuchinja. Baadhi ya ulama wakatoa istinbat kwa hii hadithi ya kwamba akayetaka kuchinja, yani mapendekezo, sio lazima kuchinja. Sasa ikhwani fillah, hii kuchinja ya udhiya ama al-aqiqa na mifano zake ni vichinjo ambayo zinapendekezwa, anayefanya anapata ajira na thawab, na yule afanyi hapati dhambi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kuna kuchinja ambaye ni mubah, unachinja kwa sababu ya kukula, unachinja kwa sababu ya kuuza nyama. Hii kichinjo ni mubah. Kuchinja wewe katika hali kama hii, kuchinja katika hali kama hiyo ni jambo ambayo ni mubah, unachinja kwa hali kama hiyo, ewe Muislamu. Kuna kuchinja ikhwani fillah, nitakana ufahamu ambaye ni ya kibid'a, kama kichinjo ya maulidi. Hii kichinjo ni ya bid'a, ni bid'a na ni maasiya kwa Allah tabaraka wa taala. Nani amekuambia uchinje hiyo kichinjo ya bid'a? Na kuna kichinjo ambaye pia ya kibid'a ni ule mfano anachinja kwa makaburi, anachinja kwa ajili ya Allah, lakini anaona kuna sehemu fulani ni bora. Tumeelewana? Hii ni dharia ya shirk na imekatazwa, ni kichinjo ya kibid'a. Ya ikhwani fillah, kuna kichinjo ya kishirki. Kichinjo ya kishirki, unamchinjia kaburi ule aliyekufa wali, unamchinjia jini. Unafika nyumba siwezi isha mpaka nichinje. Kama unachinja kumshukuru Allah na watu wanakula haina shida, lakini kama unachinja ujikinge na wale majini na wale mashayatini, hiyo kichinjo ni kichinjo ya haramu, kichinjo ya haramu na ni ya shirki. Nitakana ufahamu hivi ya Abdallah, hii ni jambo ambalo Muislamu nitakana afahamu, ajiepushe kuchinja kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. Na wenye wanachinjia waganga, hebu chinja mbuzi nyeusi, nyekundu, hizi zote ni shirkiyat. Takana tuepushe, tujiepushe nayo na shirki. Ana barakallahu fikum. Enye unachinja, nasiha katika wenye kuchinja, jambo la kwanza fanya li ajli llah, wama umiru illa liyabudu llah mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu ssalah wa yutu zaka wa dhalika dinu lqayima. Usichinje kwa sababu watu wanione hata mimi nachinja, watu wanisifie, hata mimi nachinja bana, siku ya 10 tulichinja. Sifa na majina. Ukifanya hivyo, kuchinja kwa sifa na majina, riaan wa sum'a, ya ibada yako ni batili. Lazima fanya liibtighai mardhatillah tabaraka wa taala. Jambo lingine fahamu, yule ambaye anachinja itakana kuwa Muislamu. Yule ambaye sio Muislamu kichinja yake ni haramu. Yule haswali akichinja dhabiha yake si halal, anayechinja ni Muislamu. قال الله عز وجل: وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن. Kichinja Muislamu ni halal, Muislam halal. Awe Muislamu itakana akuwe na akili, asikuwe mwenda wazimu. Anayechinja asikuwe mwenda wazimu, akuwe Muislamu na ana akili na ana tamayuz, na haijalishi akuwe mwanaume au mwanamke. Wanaweza kuchinja mwanaume, anaweza kuchinja mwanamke. Leo watu wengine wanasema mwanamke anaweza kuchinja, anaweza kuchinja maadama ni Muislamu muslima, anaweza kuchinja akajichinjia. Na kadhalika anaweza kuchinja, unaweza kuchinja hata kama uko na janaba, sio lazima ukichinja uoge. Na kadhalika mwanamke anaweza kuchinja akikuwa na haidh na nifas, amekosa mtu wa mwanaume hapo, yeye mwenyewe akachinja kuku yake na mfano yake, sawa ni udhiya au mifano zake na Kuchinja unaweza kuchinja usiku wala mchana, wala usiku na mchana, hamna shida. Ikitakana Muislamu afahamu. Na pia kitabia ahlulkitabu anaweza kuchinja, wa taami maana dhabiha ya Muislamu na ahlulkitab inafaa kula. Na ikhwani, mtu wa kitabu akichinja akasema bismillah inakuwa halal biittifaqi alulama, halalun biittifaqi alulama. Hadha awala. Jambo ya pili, ahlulkitabu akichinja anataja jina sio Allah, mathalan Isa, mathalan sanam. Hii ni masala kuna khilaf baina ahli ilm. Wengine wakabaki na dhahiri ya kauli ya Allah azza wa jalla, wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Wakasema akichinja hata kutaja jina za hizi zingine inafaa. Na ama wanazuoni wengi wakaenda akichinja jina asiyetumia sio jina ya Allah, hiyo kichinjo chake inakuwa haramu. Wa hadha huwa rajih. Hadha anasahihisha pia Imam Shinqiti rahimahullah. Wakifata katika jamaa na hiyo taamu alladhina utul kitaba hilun lakum, na kauli Allah azza wa jalla, hurimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmu alkhinzir wama uhilla lighairi llahi bih, wama uhilla lighairi llahi bih, anayechinja kwa jina ambayo si Allah azza wa jalla ni haram. والمنخنقة والموقودة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. Vichinjo ambayo pia kitu ni haram ni ile inapigwa mnyama mpaka anakufa haram, ile ambayo inadungwa na tembe na mnyama mwingine mpaka inakufa haram, ile kadhalika inanyongwa mpaka inakufa haram, ile inaanguka sehemu ya juu mpaka inakufa haram, ile imekuliwa na mnyama mpaka inakufa bakhti ni haram. Lakini kama utaidiriki kabla haijakufa ukachinja, imeanguka sehemu ya juu mpaka chini, kabla haijakufa ukachinja inakuwa halali. Imechomwa na mnyama mwingine kabla haijakufa ukachinja, imeanguka, imechomwa, ila ghairi dhalik, ukaipata ukaichinja, mnyama amekula lakini haijakufa ukachinja, inakuwa halali. Kwa sababu Salama anasema hadithi ya Rafi ibn Khadij, ma anhara dam wa dhukira ismu llahi alayhi fakulu, fi sahihi. Yale inatoa damu na inatajwa jina la Allah azza wa jalla kule, ukaidiriki ukaichinja ukataja jina la Allah ni halal. Hata ukituma mbwa ikashika mnyama, tumeelewana, baada ya kusema bismillah inakuwa halal. Wama allamtum min aljawarihi mukallibin tuallimunahunna mimma allamakum Allah fakulu mimma amsakna alaykum wadhkuru isma Allahi alayhi. Hata huyu mtu ambaye anachinja kwa jina sio Allah, sawa kuwa Muislamu au akuwe mtu ambaye sio Muislamu, tumeelewana, ni haramu hiyo dhabiha. Kadhalik kama atachinja na jina ya Allah na asiwe Allah, bismillah na sanamu, bismillah wa Isa, bismillah na Husain na Aidarusi na ghairi dhalik, hiyo pia dhabiha ni haramu. قال الله عز وجل ولا تاكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه, msikule yale ambayo jina ya Allah itatajwa ndani yake wakati wa kuchinjwa, ni halal haram. Sasa anayechinja jina ya Allah na mwingine na ni haram. Na je, kitabia kisahau hajataja jina ya Allah wala mwingine akachinja, dhabiha yake itakuwaje? Kuna khilaf. Jamhuri wanasema ni halal, lakini nafsi inatulia katika uharamu. Tayib, ama kitabia kichinja na ujui hali yake inakuwa halal kukula. Ama Muislamu, ikhwani fillah, akichinja akasema bismillah inakuwa halal. Akisahau bismillah kuna khilaf. Baadhi ya ulama wanasema akiwacha amdan kwa makusudi inakuwa haram, akiwacha amesahau khata inakuwa halal. Na wengine wanasema wao nafsi inatulia ndani yake, akichinja amesahau ama hajasahau, ukachinja bila kusema bismillah, hiyo dhabiha inakuwa haram kwa kauli ya Allah azza wa jalla, wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi. Yani unachinja kimbia kimbia tu na kisi yako, sahau bismillah. Usisahau bismillah, hiyo kichinjo itakuwa haramu. Allah ametukataza tusikule kitu ambaye haijatajwa jina Allah. Kusema bismillah ndio wajib kwa kila dhabiha, hata dhabiha ya udhiya, lakini kuongeza Allahu akbar katika udhiya ni jambo ya sunna. Mtu akisema bismillah inamtosheleza, ama akiongeza Allahu akbar au Allahumma lika walaka fataqabbal minni na mifano zake ni sunna. Ile lazima ni useme bismillah wakati unachinja, na sunna uchinje kwa mikono yako. Enyi Muislamu, fahamuni hizi masiku itakana tuchinje. Kuchinja ni sunna. Kuchinja katika hizi masiku kauli sahihi mustahab, na dalil ni ile hadithi ya Umu Salama, wa arada ahadukum an yudhi. Jambo ya pili, fahamuni ya fahamu ya Abdullah, yani unachinja, fahamu baadhi ya vitu inatakana ujue. Tumesema baadhi ya vitu kama mtu ajue, hii ni katika shuruti ya dhabiha zote. Mtu akuwe Muislamu, aseme bismillah. Kuelekeza kibla sio jambo ya lazima, sio lazima mwanaume au mwanamke wote anaweza kuchinja. Kitu muhimu ni yale ambayo tumetaja, ambayo ni kusema bismillah.
Na ukuwe Muislamu na ukuwe na akili, tumeelewana, na umtaje jina Allah na ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ama hii ingine kichinja hii dhabiha zingine, hii siku itakana ikuwe bahimatul an'am. وليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Iko katika bahimatul an'am, kinye unachinja ikuwe ngamia ama ng'ombe au mbuzi au kondoo, isikuwe kuku unachinja. Ile inachinjwa ni katika bahimatul an'am. Na Allah akasema fakulu minha wat'imu al-ba'is al-faqir. Wewe unakula na unalisha masakini, unakula wewe na unalisha nani? Unakula wewe na unalisha masakini, unakula wewe na unalisha masakini, wale ambao ni maskini. Hii ni jambo ambalo Muislamu nitakana afahamu. Ya ikhwa, naona muda imeenda, tutataja baadhi katika sehemu zingine katika shurut na adab na ahkam ya udhiya. Subhanaka wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka.